Kwa hiyo Yesu alikuja duniani kwa taifa maalum linaloitwa la wana wa Israeli. Aliyetumwa kwa dunia nzima ni Bwana Mtume Muhammad. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi, Mungu anasema hakukutuma isipokuwa kwa watu wote. Lakini desturi ya dunia kabla zama za sasa ilikuwa na desturi ya miungu mikubwa mikubwa mitatu. Hapa ndipo unapata historia ya tarehe 25 mwezi wa 12, yalitokea matukio matatu duniani makubwa, wala sio tukio la kuzaliwa Bwana Isa, wala sio tukio la kuzaliwa Bwana Yesu. Ukiwasoma Waroma walikuwa na Mungu anaitwa Kristo, walikuwa na Mungu anaitwa Wagiriki walikuwa na Kristo, Zeus na Olimpo, miungu mitatu. Waarabu wakawa na Lata, Uza na Manata, nao walikuwa na desturi ya miungu mitatu mitatu mitatu. Waroma wakawa na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nao walikuwa na miungu mitatu. Lakini Wababeli wa Irani walikuwa na Mungu anaitwa Nimrod, wakawa na Mungu anaitwa Semiramis, wakawa na Mungu anaitwa Tamuzi. Lakini dunia ikaifanya hata hii miezi tunayosherehekea kwamba mwaka hadi mwaka tarehe 30 inayokuja tutakwenda kuingia katika mwaka mwingine. Mabwana yote ni miungu, hakuna mwezi hata mmoja, kwa sababu ukisema Januari unamzungumza Mungu kinyago mwenye sura mbili, mbele kama nyuma, nyuma kama mbele, akienda kama anakuja na akija kama anaenda. Anaabudiwa siku 31. Ana mke wake anaitwa Februari ambaye ni Februata, yeye anaabudiwa siku 28 ama 29, siku tatu ama mbili ni siku za mwanamke kuingia katika ada yake ya kukamilisha. Lakini ukisema Machi unazungumza Mungu anayehusika na habari ya mavuno, na ndio maana katika baadhi ya makanisa inapofika mwezi wa tatu wanasema mwezi wa mavuno wa machumo, ni Mungu anaitwa Macho. Aprili ndiyo Mungu wa vibaka na wahuni na wezi wote duniani, anaitwa Aprili. Lakini kuna Mungu mrembo anaitwa Mei, Maya. Huyu ndio misi wa dunia, ndio Mungu mrembo, na ndio maana leo tunaazimisha mashindano ya mamisi wa duniani tukimwadhimisha Mungu Maya ambaye ndio mrembo katika dunia. Lakini katika mji wa Babeli, Mungu kuonyesha Nimrod kwamba sio Mungu, saa 6 ya usiku alimtuma malaika wake ambaye mwenye uwezo wa kutoa roho za viumbe, alichukua roho ya Nimrod, Nimrod akafa. Mungu kafa. Unasema Mungu kafa kafufuka eti Yesu. Sasa wakati kafa dunia ilikuwa inaendeshwa nani? Ina maana Mariamu angeamua kunywa vidonge vya kutoa mimba ile ya Yesu, dunia ingekuwa haina Mungu leo. Lakini ukisoma Marko 15:33 Yesu anasema Eloi Eloi lama sabakatani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sasa kama yeye Mungu, kwa nini asiseme Mungu mwenzangu Mungu mwenzangu mbona tunaacha? Mambo mengine hayataki hata kusoma. Semiramis akakufanya baraza la mumewe, akawaambia Nimrod anaabudiwa kama Mungu. Leo tukisema kafa, dunia itasemaje? Wakamwambia hakuna kusema kama kafa, nifanyeje? Chimba shimo mfukie mumeo. Baada yake vikatokea nini? Watu wakitaka kumwabudia Mungu wakamwambia, sema Mungu wenu ametawanyika na mionzi ya jua, amekwenda kufanya safari katika jua. Kwa hiyo wanapomaliza kukoga wakae siku ya Jumapili katika fukwe, wakipigwa na miale ya jua, watakuwa wanafanya ibada ya kumwabudia Mungu wao aliyefanya safari katika jua. Pakachimbwa shimo akafukiwa. Baada ya kufukiwa wiki moja, watu wanaradi, Mungu hatumuone. Semiramis akasema Mungu amefanya safari katika jua, atarudi karibuni, kaenda kulitembelea jua. Watu kweli wakawa wanafanya ibada kumwabudia Mungu jua siku ya Jumapili ya Sunday.
Tukisema Sunday, nyinyi mnasema ni Jumapili. Kiingereza gani Sunday ni Juma ya pili? Sunday ni mkusanyiko maneno mawili ya lugha ya Kiingereza, sun and day, kwa maana jua na siku. Kwa hiyo Sunday ni siku ya kumwabudia Mungu aliyefanya safari katika jua, na ndio maana siku hiyo watu wanapumzika wakisema ni siku ya ibada. Lakini watafanyaje? Mbona amekuwa Mungu wa saba, namba saba, na huyu dunia inatakiwa ujue ni namba moja. Wakasema rahisi sana hiyo. Kwa nini tutaibadilisha saba itakuwa moja? Ukisoma katika Ufunuo kuna neno linaitwa 666. Atakuja kubadili majira na mwaka na saa. Namba yake katika paji yake la uso ni 666. Ataweka mfumo wa 666. Saba sasa ile tukabadilishiwa kuwa moja, na ndio maana leo saa yako inaonyesha saa 7, lakini ni saa ngapi hiyo? Saa ngapi hiyo? Moja, si ndio hivyo? Au sio hivyo? Unasema nimerekebisha kizungu, uongo. Ukifanya kazi ya 10,000 tukikupa 1,000 utakubali, tunakuipa kizungu. Kwa hiyo tukapigwa na 666. Saba ukitoa moja unabakiwa ngapi? 6. Saa 8 inakuwa saa 2. 8 ukitoa 2 inakuwa ngapi? Saa 3 mshale unakuwa kwenye 9. 9 toa 3 unabakiwa ngapi? Saa 4 mshale unakuwa kwenye 10. 10 toa 4 unabakia ngapi? Saa 5 mshale unakuwa kwenye 11. 11 toa 5 unabakiwa ngapi? Saa 6 mshale unakuwa kwenye 12. 12 toa 6 unabakiwa ngapi? Unatembea na 6 6 6, umepigwa chapa. Semiramis akapata matamanio ya kimwili, akaingilia na waziri wa mumewe, akashika ujauzito, akaulizwa mimba hiyo umepata wapi wakati Mungu wetu kafa? Akasema wakati nafanya ibada ya kumwabudia Mungu wenu aliniangaza na miali ya jua, hii ndio mimba yake. Tarehe 25 mwezi wa 12 akazaliwa mtoto wa zinaa anaitwa Tamuzi Day. Tarehe 25 mwezi wa 12 kazaliwa mtoto wa zinaa anaitwa Tammuz Day. Mwaka 336 Agosto kutoka Roma akaifanya tarehe 25 mwezi wa 12 ndio siku bora, na akaitangaza ndio siku aliyozaliwa Bwana Yesu. Hali ya kuwa uongo. Tarehe 25 mwezi wa 12 alizaliwa mtoto wa zinaa anaitwa Tammuz Day. Tarehe 25 mwezi wa 12 walikamata vitabu vya Mungu wakavichoma moto kwa mujibu wa Makabayo wa kwanza 1:54. Tarehe 25 mwezi wa 12 alizaliwa Yesu, kwa sababu Luka 1:26 taarifa za mimba zinakwenda mwezi wa 6, wa 7 akashika mimba mpaka mwezi wa 12 ni miezi 5. Yesu hajazaliwa kwa miezi 5, hata huyo njiti azaliwi miezi hiyo. Mimi nimekaa miaka hii, miezi hii, miungu. Tarehe 25 kazaliwa Yesu, na ndio maana sisi tunapanda majukwani tunapambana sana kukataa. Shehe, huu sio mwili wangu Waislamu. Wallahi nikwambie, huu sio mwili wangu. Mimi mwili wangu utakapojua Mwanza nilifungwa na Mazinge miezi 6. Nimesema Yesu sio Mungu, tukala miezi 6. Tumekata rufaa, tuko ndani. Mimi naambia Mazinge bwana, ika wakina bei kesi ndogo, kwanza hii sio gereza, gereza mwalimu. Shehe, hatari. Nilinenepa, huwezi kuamini kwa gerezani, lakini nilinenepa. Waislamu hata kwenye vyakula unajaza kwenye mahotpot yanakufikeni hapa. Watu wawili amalizi mnagawa kwa wafungwa wenzenu, basi dua zikawa mbili. Waislamu nje wanakaa itikafu tutoke, wafungwa wanaomba dua tusitoke. Tunakwenda mahakama na babu wenda wakili akambia kuna mimi namaliza, usio na wasiwasi. Tumepata hakimu Muislamu, bwana mnashtakiwa kwa kosa la kumkashifu Yesu. Mimi nataka nikatae Mazinge kawai, tunakubali hiyo. Na tunakubali basi. Kaambia tulia. Hakimu akatutazama, hii ni box au haijaelewa hii? Maana tukatae tupate dhamana. Akasema bwana mnashtakiwa kwa kosa la kumkashifu Yesu, babu kakubali mara 4. Nikaona miaka 60 ndani. Hakimu akatikisa kichwa akamwambia mwendesha mashtaka, unawasikia? Mwendesha mashtaka akamwambia wapi adhabu mara mbili yake? Walifungwa kwa kosa hilo, leo wamekata rufaa, wamekubali tena, wamesumbua mahakama. Hakimu akasema kwa sababu mlifungwa, mmekata rufaa, mmesumbua mahakama, natoa adhabu kwa watu mnaosumbua mahakama, mtakwenda jela kwa miaka 6.
Msione na waonea, mna chochote cha kujitetea? Alifanya kosa la mwaka hilo. Akaambiwa tunacho kipi? Akaambiwa mheshimiwa, kawaida ya kesi kuna aliyekashifu na aliyekashifiwa. Sisi tuliokashifu tupo, aliyekashifiwa kesi nani? Hakimu akasema Yesu. Kwa hiyo anastahili kusimama mahakamani kulalamika mwenye kesi yake nani? Hakimu akasema Yesu. Akaambiwa basi namuomba mlalamikaji asimame tuendelee na kesi. Lakini ndio imefanya njui. Hakimu akamwambia mashtaka, unawasikia au nini? Wanamtaka mwenye kesi yake. Akasema huyo Yesu mimi nitampata wapi sasa? Hakimu akatwambia mabwana, nendeni. Yesu akirudi Mwanza. Iko hapa tukimaliza hapa tunaomba dua Yesu asirudi, akirudi kitanzi kiko pale nao. Pale Mtume Muhammad. Sisi tunakutana na maswali leo hujawahi kuulizwa. Mimi swali lolote, mimi nishaenda Nairobi, nimezungumza Qur'ani haijaacha kitu. Mpumbavu mmoja akatokea akasema Shafi uongo, nikamwambia kweli. Vyote vimo, nikamwambia duniani kote vimo ndani ya Qur'an. Akaniambia nitajie ile figa linakaa soda ngapi? Qur'ani iseme. Nikaona kumbe huko ndazimu. Nikamwita mwenye soda, wewe njoo. Bwana, ukipanga vizuri zinakaa ngapi pale? Akasema 150. Nikamwambia bwana, umesikia 150. Akasema nataka Qur'an siku moja 21 sura inaambia Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, waulizeni wanaojua kama nyinyi hamjui. Nikamwambia umesikia Qur'an? Kwa sababu mimi sijui, nataka nimuulize yule atanijua. Qur'ani haya, leo ukishinda swali katika Qur'ani sema Qur'ani ina majibu, sema Qur'ani elimu yangu imefika mwisho. Mimi hata ukiniletea ubalamani kwenye Qur'ani mimi nakuchapa. Unataka na kupokea. Kuna mtu akasema Shafi, nionyeshe wapi katika Qur'ani Muhammad katailiwa? Nikamwambia uliza vizuri swali. Akasema nionyeshe wapi Muhammad katailiwa katika Qur'ani. Nikamwambia kwa bahati mbaya Qur'ani haina picha. Ataka nimuonyeshe kuna picha huko. Kwa unapokuja mimi nakupokea, yaani utakapokuja vyovyote mimi nakupokea. Kuna siku niko Liloda ndio niliyakanyaga siku hiyo. Nikatangaza duniani hakuna msomi, hakuna prophet isipokuwa mtu wa kwanza ni Bwana Mtume Muhammad. Nikamfagilia sana Mtume. Kuchuka chini akapanda, anaitwa Father Francis Roman Catholic. Jina Father Francis Roma, swali ni watoto wote waongo. Tukamwambia uongo wetu nini? Je, namtangaza Muhammad msomi katika dunia? Nikamuuliza katika dunia kwani Muhammad unamuonaje? Akasema katika mambumbumbu aliyoko duniani Muhammad ndio mbumbumbu wa kwanza. Inna lillahi Mwenyekiti akamwambia toa aya, Mungu anasema Muhammad mbumbumbu.
Wa inna ilaihi raji'un.
Akasema kabla sijatoa aya, sijua kusoma na kuandika dunia inamjuaje? Wakristo wakachapa mbumbumbu. Tukala 7:157 Qur'an. Alladhina yatabi'una rasula nabiyya ummiya, ambao wanafuata mtume asiyejua kusoma wala kuandika. Tukaulizwa maneno haya kweli, tukajibu kweli. Ninyi na Mungu wenu nani zaidi? Tukasema Mungu zaidi. Mungu aliyemtuma Muhammad anasema Muhammad hajui kufanyaje? Hajui kusoma. Kuna msomi gani duniani asiyejua kusoma? Wewe unatoka? Nakuuliza unatoka? Kama yusa Allahu a'lam bi muradi. Unaenda tafudhili pale, Mungu anajua zaidi au unatafuta bakora? Sio ndio tumetoka. Kwambia kwanza inategemea. Akasema inategemeaje? Tukamwambia aliyetajwa hapo akiwa ni mtume kama hajui kusoma, dunia haiwezi kumhesabu kwa mbumbumbu. Lakini akiwa sio mtume, akiwa mwanadamu wa kawaida kama hajui kusoma, dunia ndio itamhesabu kuwa ni bumbumbu. Akasema awe mtume asiwe mtume, kama hajui kusoma ni bumbumbu. Tukamwambia marhaba. Kwa hiyo faza kila asiyejua kusoma ni nani? Sio akatumbukia bwana bumbumbu. Abdala 7:14 Yohana. Bwana Yesu kaingia katika hekalu akawa anafundisha mpe. Faza Yesu kaingia hekaluni anafanyaje? Anafundisha kwa sababu anajua. Endelea. Wayahudi wanaulizana wakisema, amepataje kujua elimu Yesu ambaye hakusoma? Kaambia mpe. Biblia nayo ina akili inakubali, inasema Yesu naye hakufanyaje? Akajibu hakusoma, kwa kuwa hakusoma naye atakuwa ni Akumaliza akasema inategemea bwana. Akiwa mtume hawezi kuwa mbumbumbu bwana. Tukaambia kwa kuwa Muhammad ni mtume hawezi kuwa nani? Akajibu hawezi kuwa mbumbumbu. 87 6 sakuru tano kriuka fala tansa. Tutakusomesha hutasahau utasomeshwa na nani? 53:5 Qurani alama ushadidu kuwa Muhammad kafundishwa na malaika. Mswalini Mtume Muhammad. Waroma wamebakisha sehemu mbili Tanzania ndio Uislamu unawapashinda.
Zanzibar na kisiwa chetu nilichotoka mimi kinaitwa Mafia. Nisikilize. Huu moto ashamaliza maliza moto, ndio maana ukipita huko baba Mkristo mama Muislamu, unaogopa? Waislamu naogopa? Hamna hiyo. Hapa mko wengine mademu wa Kristo na pesa nao, uongo? Ukataa. Mungu anakuona, wapo wapo. Wapo. Sora msora anakuambia kaka tupo, sio hapa tupo. Ndio wamefanikiwa hao. Ina maana familia yenu ndani ya miaka 10 na wewe wako huwezi kumwacha mtoto wako, usijidanganye. Ndio mama Mkristo, baba Muislamu. Miaka 10 familia ya Mbonde ya Kibengereko iliyokuwa haina Mkristo hata mmoja, anatokea mjukuu Mkristo. Uongo? Washamaliza. Hawana shida, wanasubiria. Wale wazee wenzangu tulioishi Dar es Salaam, Dar es Salaam hii na Dar es Salaam ya miaka 90 ndio hii. Nauliza Mwislamu ndio hii. Mimi niko bwana mdogo napiga ndege pale Kariakoo mwezi wa Ramadhani na kwenda Posta Jimkana, tunakwenda kukoga saa 12 ikifika chakula kinaanza kupangwa kule Posta mpaka uwanja ndege. Kila nyumba inatoa chakula cha futari nje. Uongo kweli? Nauliza wazee zangu, uongo kweli? Sasa hivi hapo hamna, Uislamu unapotea. Adhana ilikuwa ipigwi hapa, yani sio asubuhi mtu anapiga adhana. Mimi nimekaa hapa pale, alfajiri anapita mtu nje dirishani, swala swala, anapita dirishani. Au unaogopa wazee? Uislamu umepotezwa, Dar es Salaam umepotezwa, umepotezwa, alafu umekubali na Waislamu tumepotea. Mafia sasa, hija ya Wakristo inafanyika Mafia kila mwezi wa 10. Kijiji kimoja kinaitwa Kanga. Wakristo wanatolewa 2000 kutoka Dar es Salaam waenda kuzunguka hija Mafia. Na Mafia juzi ametokea padri wa kwanza. Mchezo waliocheza watu wale kwa akili zao, walimpeleka mtu mmoja anaitwa Michael, akakaa pale Mafia, akamtongoza mwanamke wa Kiislamu, akazaa naye, akajifanya mimi nasilimu, akasilimu, wakamuozesha. Baada ya mwezi akaonekana kanisani anapiga kengele. Wazee wakasema ndoa imekufa, akasema ife. Mwanamke akaenda kwa dadake Kimazichana miaka 3, mwanamume akachukua karatasi zake kaenda Kimazichana, akapewa mwanawe. Alipopewa mwanawe akaondoka naye sijui Mbeya sijui wapi, akamsomesha la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka form 6, akampeleka jeshini, akawa mwanajeshi, akakabidhiwa upadri, akasomeshwa. Juzi karudishwa Mafia, padri wa kwanza kutoka wilaya ya Mafia. Wenzenu tuna padri na bado tu wanakuatia mimba dada zetu, watoto washapatikana wa Kristo na Waislamu. Ndio dunia ilipokwenda. Lakini chengine, tarehe 6 mwezi wa 12 wakakaa kikao Starlight, Uganda, Kenya, Rwanda, wachungaji, tuna ubomoaji wa Uislamu Tanzania, wenyewe wamelala. Sisi tunagombania kidole. Bwana yeye kabisa kidole yule. Bwana yule kanyosha. Ukimwona msikitini mtu kabisa kidole mtoe. Huyu kafunga hapa, huyu kafunga hapa, huyu sio kafanya, ndio tunagombania hivyo. Uongo kweli? Nilienda Mtwara mimi. Nikaulizwa Sheikh Shafi, kutikisa kidole na kuacha ipi sahihi? Makundi yote mawili hapo. Wewe unajibu vipi? Nikamwambia wewe unatikisa kidole unasemaje? Ah, mimi nampiga shetani. Nikamwambia wewe mzee hutaki shetani apige babu yako? Mwambie shehe, wewe mpige, mimi namzuia asiondoke. Wewe mtanipiga. Ushirikiane hapo. Wazee wamekaa msikitini wanasema ukimwona mtu anatikisa kidole, mvunjie swala yake hapo hapo. Wakataka kupigana wenyewe kwa wenyewe. Siku hiyo imamu alikuwa kijana akaswalisha sala ndefu, mzee mmoja akaweka kidole hiki, sasa dakika 5 kikaanza hivi. Unajua kinashuka chenyewe. Wakati mzee kasema mjadala unaanza ndani ya swala. Sasa namalizia, kuja dakika moja namalizia, tunaomba dua kwa pamoja. Atakupiga mtu ndani ya swala. Wakasema Mwamposa na Gwajima mtafanya hiyo shughuli. Mwamposa akatengenezewa mafuta, sijui ubongo, sijui upuku, sijui kitu gani, ujinga. Trayo ya kwanza akaifanya moshi, akayamwaga yale mafuta, watu wakaenda kukanyaga. Walikufa watu 24, na katika 24 watu 14 walikuwa Waislamu.
Masasi Mtwara Gwajima alichokifanya. Nenda Masasi Mtwara Gwajima alipofunga watu. Nenda Ikwiriri Gwajima alipofunga watu. Mwamposa tarehe 25 anafanya pale Taifa, nafasi ya viti vishajaa na wanaokwenda ni Waislamu pale Taifa. Hauna nguvu Waislamu? Amka kesho asubuhi, nenda Tanganyika Packers. Kaa jua linapozama uone vikanzu na vijabu vinaenda kwa Mwamposa kuchukua maji ya upako na mafuta ya upako.